Huku Rais William Ruto akiongoza sherehe za 59 za Leba Day jijini Nairobi, kaunti kadhaa nchini, hafla sawia iliadhimishwa huku kukiwa na sisitizo la nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi. Tupate mengi kwenye taarifa za mseto ulioandaliwa na George Kayesi.
Jijini Nairobi, Rais William Ruto aliongoza maafisa wakuu wa serikali, muungano wa wafanyikazi pamoja na wananchi katika kuadhimisha hafla 59 siku ya wafanyikazi katika bustani ya Uhuru. Hata hivyo, mjini Nakuru sherehe hizo ziliambatana na idadi ndogo ya waliojitokeza tofauti na miaka za awali. Wakizungumza baada ya kuongoza wananchi katika hafla, viongozi waliangazia hitaji kubwa la mishahara ya juu, wakihusisha madai yao na ushuru ulioongezeka na gharama juu ya maisha.
One challenge that we face is about the wages. Wages were reduced in 2021 during COVID-19. Up to today, those wages have not been improved. Another thing, the taxes that were created recently, those taxes have really eaten into the salary of the employees.
Kauli hiyo iliungwa mkono na Livingston Were ambaye alitoa wito wa kuongezwa kwa kima cha chini cha mishahara, akisisitiza mzigo wa wafanyikazi wenye mishahara chini.
Element of taxation has killed the morale of workers in this country. And we want to appeal to the government. It is true, it is an obligation of paying taxes to build this nation. But also the government should be considerate of what the worker remained with. Because when you tax too much, then there will be nothing left for this worker to take home. So we are telling the government, please go slow. We understand you want to build the nation, you have an agenda of building the nation. But also workers have an agenda of sustaining their family.
Kutoka kaunti ya Nakuru hadi kaunti ya Kisumu, simulizi ni zile za hitaji la nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi. Gavana kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o alisema kuwa hakuna kubwa la kusherehekea siku ya wafanyikazi kutokana na ushuru wa juu na gharama ya maisha. Katika hotuba yake, gavana huyo ameutaka utawala wa Rais Ruto kufikiria upya sera zake za ushuru, akitaja kama za kuangamiza raia, ikiwa ni pamoja na migogoro ya mahala pa kufanyia kazi na kuongezeka kwa wananchi walioachishwa kazi.
In Kenya, we are marking the Labor Day amid a crisis at the workplace. Hard economic times have resulted in redundancies. Those still in employment are surviving by a thread because of ballooning taxes. As we salute our workers on this day, we appeal to the Kenya Kwanza government to relook at their taxation policies and help reduce the cost of living.
Haya yanajiri wakati ambapo rais amependekeza nyongeza ya mishahara ya wafanyikazi kwa asilimia 6.
Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika.
George Kayesi, Look Up TV.